Et tout s'est déroulé vraiment très bien.
And everything went good.
C'était par la grâce de Dieu.
It was by God's grace.
Et vraiment, j'ai aussi découvert certains lieux que je n'avais jamais connus depuis ma naissance.
I also discovered certain place I didn't know in my life.
Et aussi, j'ai dit merci à Dieu parce que le matin, quand on quittait la maison, en fait, quand on quittait Alberta,
I thank God because the morning when we were leaving Alberta,
ils m'ont demandé de prier.
they requested to me so I may pray.
Et quand j'ai commencé à prier,
When I started praying,
j'ai senti une voix me dire, insiste sur ta prière.
and I heard the voice telling me that you have to insist in your prayer.
Et j'ai insisté encore que Seigneur Jésus protège-nous.
And I insisted. And I prayed, Jesus Christ protected us.
Nous ne voulons pas des accidents.
We don't want accident.
Vous savez, Dieu fait des choses à son temps.
Sometimes God always do things at his time.
Et à 6 heures, quand on quittait de la maison,
At 6 a.m. when we were leaving the house,
juste à quelques mètres, nous avons trouvé un accident terrible.
and we met with an accident which happened already, and a terrible one.
Et je me suis dit en moi-même
And I asked myself,
que Dieu est capable de changer l'histoire.
the Lord is able to change the history.
Lorsque vous vous attendez faire un accident,
When you are waiting, maybe you are feeling like you are going to do an accident.
mais parce que vous avez prié, Dieu a transformé, il a changé ça, il a donné ça à d'autres personnes qui ne prient pas.
Because you pray, and Lord changed that accident from you to another person that is praying.
Et quand on partait à Alberta,
And when we were going at Alberta,
mon ami avait fait, il était en train de rouler rapidement.
and my friend, to be honest, was like going with a high speed,
Du coup, on a vu la police venir.
and we saw the police coming.
Et il a dit, ah, où était cette voiture des policiers?
And he asked himself where this car was here.
On nous a arrêtés et il nous a dit de parquer à côté.
And we were arrested, and they asked him to park near the road.
Il a pris les papiers et comme ce n'était pas lui qui avait loué le véhicule,
And they took the papers. And because he's not the one who hired the car,
c'était quelqu'un d'autre qui avait loué à sa place.
is another person who hired the car on his behalf.
Et lui aussi avait son permis de conduire, donc ce qui est différent.
And he had also his driving license, which was different.
Et le policier, quand il est arrivé, il a dit, sur cette route, la vitesse normale est de 110.
And when the police said that the maximum speed is 110, if it's more, it's 120.
Tout au plus 120. Comment tu as fait pour aller à 160 vers 170?
Why did you speed until you reached 160 and 170?
Il est rentré dans sa voiture.
And he entered in his car,
Il était en train de parler, il a vérifié les permis de conduire, il a vérifié les papiers.
and he started verifying everything and checking everything.
Il est revenu, il nous a dit, comment vous utilisez ton nom sur les driving license?
And he returned to us,
Parce que c'est pas vraiment clair.
how are you using this name? Because it's not clear to your driving license.
Il lui a dit, mon ami l'a expliqué tout bonnement.
And he tried to explain something.
Il est rentré.
He returned again.
Il lui a dit, tu sais que tu es dans la province de Saskatchewan.
And did you know that you are in the province of Saskatchewan?
Je reviens bientôt.
I will come in later.
Et on se disait, mon frère, là, ça doit être 1000 $ ou quelque chose de pareil, parce que c'est une route nationale.
And we were asking ourselves, we are going now to pay like $1,000.
Après 15 minutes, il revient et il nous dit,
After 15 minutes, he returned again, and he said,
c'est votre première fois.
it's your first time.
Je vous donne juste un avertissement.
I'm just warning you,
Ne faites plus ça encore.
do not do that again.
Prenez votre permis de conduire.
Take your driving license, have a good journey.
Bon voyage. Vous allez où?
Where are you going?
Nous l'avons expliqué que nous allons à une célébration des fêtes de notre ami.
And we told him that we are going to the celebration.
Il nous a dit, bonne fête.
And he said, have a good time, go in peace.
Allez-y en paix. Nous sommes partis, on s'est regardé avec mon ami.
And we went and started looking one another.
Je lui ai dit une fois à l'histoire, un policier blanc, selon moi, la manière dont je connais, on devrait nous donner un ticket.
And I said, it's my first time to be arrested by a police. According to what I know, we should receive a receipt.
Et puis c'est une route nationale.
And it's a national road.
Et on s'est regardé, on a souri.
And we looked one another and we started laughing.
Je lui ai dit, tu vois la prière qu'on avait faite.
And I told him, you see the prayer we prayed, it's going to help us until we reach our place.
Elle va nous accompagner jusqu'à notre arrivée et notre retour. Merci aussi pour votre prière parce que vous étiez là en train de prier pour nous.
I thank you also because you were praying for us.
Merci pour toutes choses que vous avez fait, Philadelphie.
Thank you for everything you have done, Philadelphia.
Vous êtes des sentinelles pour les autres.
You are the watchmen and women for others.
Que Dieu vous bénisse abondamment.
May the Lord bless you abundantly. Amen.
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 That's a miracle.
Amen.
Basi kama kuna mwingine, karibu sana.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen. Amen.
I also want to thank God. Amen.
Na mimi namshukuru Mungu.
I just thank God because what He did, it was this week.
Na mimi namshukuru pale ametenda mwa hii wiki.
And I thank God for He has been faithful to all our prayers.
Amekuwa mwaminifu sana kwa maombi yetu.
When you pray and God reveals something unto you,
Wakati unapoomba na Mungu anakufunulia kitu,
it means that the plan of the devil, it comes to the end.
ujue kama kazi ya shetani imefika mwisho.
What the devil is fear about
Yenye shetani anaogopaka
is when he's doing his plan and you cannot discover that plan.
ni wakati anakufanyizia mipango na haujue mipango uko nayo juu yako.
Because that's his will.
Njoo wakati anakuganyaka.
That's his will.
Njoo wakati anaganyaka.
Hallelujah.
Amen.
Because when you don't know what he's planning,
Wakati haujue yale uko nafanya juu yako,
you will always be in trouble.
utakuwa mshida tu.
But I thank God for this week we finished.
Lakini namshukuru Mungu. Mwa
The last week we finished, because we didn't finish late. This week we started on Monday.
hii wiki yenye ilianza siku ya kwanza,
The Lord opened my eyes
Mungu alifungua macho nikiona kitu, na ninaamini
and I saw something, and I believe that the Lord helped me to see for the glory.
Mungu anisaidie kuiona kwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
It's for His glory.
Kwa utukufu wake,
So may the devil may fail.
juu shetani ashindwe.
Hallelujah. So another testimony I have is for the blessings that we receive from our father and our mothers.
Amen. Ushuhuda mwingine niko nayo ni kubaraka tunapokea kwa baba yetu na wamama zetu.
Amen.
Amen.
Sometimes I said here last Sunday,
Nilisema hivi siku ya Ijumaa.
when the Lord makes you to be a display,
Amen.
when the Lord makes you for a display,
Mungu wakati anakupatia anakutia.
wakati Mungu anakufanya kuwa chombo cha a display, he looks his glory
Amen. Anaonaka utukufu wake
to be returned unto him, but also honor to be unto you and him.
imurudilie yeye, na utukufu ikuwe kwako wewe na yeye.
Nitasema tena kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anakuandaa kuwa chombo, anakuwa anatafuta vitu viwili. Kwanza, ajirudishie utukufu kwa Mungu, na jambo la pili, akuheshimishe wewe na ajiheshimishe yeye. Bwana Yesu asifiwe. In my family,
Ndani ya jamaa yangu
we didn't have a pastor.
hatukuwa na wachungaji.
Pastor Baleke knows our family in and out.
Papa Baleke anajua jamaa yetu.
In my family, we used to sell pombe.
Wanasema pombe.
Kwetu tulikuwa tunauza pombe.
Kwao walikuwa wanauzisha pombe.
Nafikiria hata Papa Baleke wakiwa wadogo walikuwa wanakuja kwetu, wanatembelea pale, wanachukua machupa, wanakusanya kusanya, wanachukua ile pombe pombe baki maprimisi.
Amen.
Amen. So hiyo ndio mazingira tulikomalia ndani ya pombe, yani pombe pombe, na wazazi wangu wote walevi, baba yangu mkubwa mlevi, batate yetu, yani kwetu babu yangu alikuwa na mwanamke sita, yani sikukomala mazingira yalinisaidia kupata heshima ambayo niko nayo leo.
Amen.
Hallelujah. So ikafika mpaka it reached a time even our family, hakuna mtu angelitumainia mwingine kuwa msaada kwa mwingine katika mambo ya kiroho, haingelifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu leo, wakati Mungu aliniokoa na akanifanya kuwa display, leo hii kila reference ya maombi katika familia ni mimi ndo wanaitaka. Amen. So wakati wananiita niwasaidie kwa maombi, sionaji ya kwamba ninajiona kama tu mtoto, nao wanaona vile mtoto, wanaona kama vile mchungaji wa familia. Bwana Yesu asifiwe. So nashukuru Mungu sababu kwa kila hitaji walinipatia niombee, Mungu alinisaidia tukapata ushindi. Haleluya. Na jambo ambalo nashukuru Mungu zaidi ni kwamba pia wao wamepata ufunuo ya kwamba mimi siko mtoto tena kwao, bali Ni wa kiroho kwao. Imagine mzazi wako ambaye amekuzaa anakuita my pastor, my dad. Na wewe unafaa kuwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So mpaka fika mpaka ukatoka katika hatua ya kutokunichukua tu kama vile mtoto, lakini pia ya kunibariki kama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Just come my wife. Bwana Yesu asifiwe. Eske mimi na bibi yangu hatupendezi? Amen. Eske hatupendezi? Gisi mnatuona kuanzia juu mpaka chini, except hii kiatu niseme yangu. Walitubariki maombi ambao walitupatiaga mlima tuombe, na ile mlima ikakuja chini, Mungu akajitukuza wakatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaniambia pastor, nilisemaga nikijibiwa mimi maombi nitashukuru Mungu. Na sina maana naweza peleka shukrani zangu, bali kuwaletea nyinyi ambao mlituombea. Amen. Nilisemaga ile ushuhuda hapa, dossier ya petite sœur ilikuwa bloquée, baba alikuwa installé 2016. Na ndio alikuwa mdossier moja bakafanya vitu bakamaliza pamoja, lakini kufika hivi mu immigration bakamwima visa ndio alikuwa shazala mtoto. So vikajibloquer kutokea pale depuis 2016 alivoyager hapa 2024. Hiyo miaka yote alikuwa hajawahi voyager. Na tulisimamaga na ile dossier tukiombea kila wakati Mungu anatuonyesha hatua kisipo naenda, tunawaambia mfanye hivi, mfanye hivi. Mungu anatuambia waambie wafanye hivi, tunawaambia wanafanya hivi, na Mungu akafungula njia mpaka ikakamilika. Tunashukuru Mungu juu ya ile sababu tumebarikiwa kama vile watumishi wa Mungu kutoka kwa familia yetu sababu ya yale Mungu ambaye ameyatenda. So utukufu mrudie Mwenyezi Mungu ambaye alitenda, na tunashukuru pia kwa heshima ambayo Mungu anaendelea kuleta katika maisha yetu. Mungu awabariki.
Bandugu, kuko ushuhuda kushinda hii.